Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la kwanza, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya 14 hadi ya 20. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, Njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji, tusikilize na kutafakari pamoja ujumbe katika somo la Injili tulilolisikia. Nawaalika kuunganisha tafakari yetu na moja ya tafakari za Mtakatifu Gaspari isemayo, kazi hii ni ya Mungu, yeye anajua namna ya kuitimiliza. Ndugu zangu, mwanzoni kabisa mwa Injili ya Marko anazungumziwa Yohane Mbatizaji kama mjumbe wa Mungu kwa wanadamu, kama tusomavyo katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 2: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa hivyo Yohane alitokea akibatiza nyikani na kuuhubiri ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi, ikiwa ni matayarisho ya kazi hii ya ukombozi wa mwanadamu. Katika somo la leo tumesikia ya kwamba hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu. Ukweli unamgharimu Yohane kiasi cha kutiwa gerezani. Ndivyo anavyotufundisha kubaki waaminifu katika imani na ya kwamba mateso na masumbufu ni sehemu katika safari ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hivyo hayatakosekana kamwe katika safari na maisha yetu wa Kristo. Baada ya Yohane kutiwa gerezani, ile kazi aliyotumwa na Mungu, kazi ya kuhubiri ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi, haikuishia njiani, bali Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo aliiendeleza kazi hiyo hata kufikia utimilifu. Mungu anadhihirisha ya kuwa kazi na mipango yake haviwezi kukwamishwa na sababu za kibinadamu. Yeye hupanga na kuratibu kila kitu kwa wakati wake maalum. Ni kama tusomavyo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 aya 4 hadi ya 5. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke chini ya sheria. Katika somo tumesikia pia juu ya mwito wa wavuvi wanne, ambapo Simoni na Andrea nduguye walikuwa wakifanya kazi ya kutupa jarife baharini ili kujipatia samaki, na pia Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye nao walikuwa chomboni na baba yao wakizitengeneza nyavu zao. Ni jambo la ajabu wanapoitwa na Yesu, njoni mnifuate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara moja wote hawa Wanakubali kuacha kazi zao na hata kumwacha baba yao na kuamua kumfuata Yesu Kristo ambaye sidhani kama walimfahamu kabla. Wanakubali bila kusita kuitika mwito huu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ijapokuwa umewagharimu kuacha kazi na majukumu yao, hata wazazi wao. Nawalika tujitafakari, ni kiasi gani tupo tayari kutoa muda wetu, kutumia akili zetu, kutoa mali zetu, kuwatoa watoto wetu na hata kujitoa wenyewe kwa ajili ya Mungu na kanisa lake. Simoni na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane watufundishe kuwa waaminifu na kuwa watiifu kwa sauti ya Mungu siku zote za kuishi kwetu. Ndugu zangu, mara kadhaa maji yamezidi unga. Ubinadamu wetu umekithiri na unatutawala kiasi cha kushindwa kutimiza vema nyajibu zetu za msingi kama Wakristo. Kwa hivyo tunahitaji nguvu ya kimungu, nguvu kama ile iliyowawezesha Simoni, Andrea, Yakobo na Yohane kushinda ubinadamu, kuwa na imani na kuwa waaminifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nguvu hiyo itusaidie nasi katika kushinda udhaifu wetu kwa kuwa waaminifu na kutimiza vema nyajibu zetu za msingi kama Wakristo. Namna yetu ya kuitegemea nguvu ya Mungu katika ujumla wa maisha yetu itusaidie kukua kiimani na daima tuishi katika tafakari ya Mtakatifu Gaspari, tukimtumainia Mungu katika kila kitu bila kuujali udhaifu wetu wa kibinadamu, bali kwa kutimiza yale tu yatupasayo. Ndiyo kusema kazi hii ni ya Mungu, yeye anajua namna ya kuitimiliza. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Fortunatus Bwire wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!